Mwalimu, tumemaliza mazoezi yetu hapa, hebu tujalie mambo yakoje?
Kwanza wale wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumefika salama jana usiku, vijana wamepumzika vizuri na leo tumefanya mazoezi katika uwanja ambao tutatumia katika mchezo wetu wa kesho. Kimsingi ni kwamba vijana wako vizuri na hali ya kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho iko vizuri zaidi. Kubwa ni kwamba tuwaombea vijana kwa Mwenyezi Mungu, inshallah walale salama, waamke salama, na kesho inshallah waende wakatimize wajibu wao kwa yale majukumu waliopewa wananchi.
Kwanza tuanze na uwanja wenyewe huu, nyasi kwa maana uwanja boli inatembea ama kuna walakini?
Kwa uwanja wenyewe alhamdulillah, uwanja mzuri. Kwa hiyo ni kwamba naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah boli itatembea.
Ehe, tuje kiufundi sasa. Horoya, mpinzani mgumu, nchi ngumu, kwa mara ya kwanza nakuja kucheza hapa. Maandalizi yakoje kiufundi kuhakikisha kwamba tunavuna kile ambacho tunakihitaji?
Kwanza kabisa lazima tukubali tunawaheshimu wapinzani wetu, ni moja ya timu nzuri ambayo kwenye mashindano haya wana miaka mitatu mfululizo wanacheza group stage. Kwa hiyo ni timu ambayo utaona kabisa wana mwendelezo kwenye mashindano haya. Kwa hiyo naamini kabisa ni timu nzuri, hasa ukichanganya inacheza nyumbani, na tunaambiwa kabisa hawa wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani wana records nzuri. Sasa sisi tunataka kuonyesha kabisa kwamba na sisi kwa kulijua hilo na kufahamu tumejiandaa vizuri sana kuhakikisha kwamba kesho tunafanya vizuri, tunapambana vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Malengo ni nini? Tumalize dakika 90, tuambulie walau sare ama tunaingia kwa lengo kuu la kusaka alama tatu?
Najua kwanza kabisa unaanza na kikubwa. Unaanza na kikubwa kwa maana kwamba aim yetu pamoja kwamba tunacheza away, tutacheza kwa kuheshimu wapinzani wetu kwamba wako kwao, lakini target yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi ambayo ni alama tatu. Ikitushinda alama tatu, basi kwa uwezo wa Mungu inshallah tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo kama tutakosa tatu, basi tupate hata moja kuondokea, kwa sababu haya ni mashindano na tunataka alama.
24 ambao tumekuja nao huku Guinea, wote wako timamu ama kuna mwenye mashaka mashaka?
Alhamdulillah, nafikiri utakuwa ni shahidi. Umeona wachezaji wote ambao tumekuja nao 24 wametrain vizuri. Kwa kweli inatia moyo sana hali yao ya kushindana, ya kutaka kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunafanya vizuri iko juu. Kubwa ni kuwaombea tu hawa, na inshallah kwa uwezo wa Allah tutafanya vizuri kesho.
Nini mmewaambia wachezaji juu ya umuhimu na thamani ya kuanza vizuri kwenye mchezo wa kesho?
Kikubwa ambacho tumewaambia ni kwamba ile safari yote tulianza kwenda Malawi, tukatoka Malawi tukaenda kucheza na Angola, tukamaliza na Angola. Aim ilikuwa ni kufika kwenye mashindano, kufika kwenye stage hii. Na stage hii ina malengo yake, na malengo makubwa ya klabu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kwa sababu unajua kabisa klabu ilishafika stage ya quarter final nafikiri mara mbili. Kwa hiyo sasa hivi wana malengo makubwa kufanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo wachezaji wetu wanaelewa hilo, wanafahamu, wanatambua uzito wa mashindano yenyewe na majukumu ambayo yamepewa. Kwa hiyo na siku zote kwenye mpira kuna haki na wajibu. Kwa hiyo sasa imefika wakati wachezaji kutimiza wajibu wao.
Hali ya hewa?
Hali ya hewa si mbaya kama ulivyoona, kama Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kuwa tutacheza jioni, naamini kabisa hali haitatusumbua unless otherwise ibadilike. Lakini kama ni hivi, ni kama tuko Dar es Salaam, ni kama tuko kule Bunju kule kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo naamini kabisa inshallah kesho tutafanya vizuri.
Samba Loketo.
Samba Loketo inshallah itapigika.
Boli itembee.
Boli itatembea.
Inshallah.
Asante sana, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Juu na sio Yanga tu, hata msimu ujao kama ataingia Azam, ataingia Namungo, timu za Tanzania ziwe juu. Kama ligi yetu sasa hivi ni ya 5, kwa nini tunashindwa kupeleka timu 4 kwenye mashindano makubwa? Yote kwa yote mimi nawaombea.
Unaiona Yanga kwenda kufanya makubwa kwenye michuano hii?
Wakienda kucheza mpira wanafika mbali. Ila kama watakwenda kuangalia mambo mengine na kuangalia uwanja wao wa Dar es Salaam wanavyofanya mambo yao wa Dar es Salaam, kule watafeli. Kule wakacheze mpira. Kule hamna hadithi ya kubebana. Kule kubebana hakuna. Kule hamna kubebana.
Kwani Yanga wanapenda kubebana?
Kule kubebana mzee hakuna, hakuna Tigo Pesa, hakuna M-Pesa kule. Sawa bana. Kule marefario unaangalia dakika 90 unachezaje mpira, unafungwa, unafungwa. Umetoa draw, umetoa draw. Hamna hadithi. Kwa hiyo Yanga wakiingia mashindano wajue sawa wanaingia kwenye mashindano makubwa, kwa hiyo nao wakacheze kama wakubwa. Mwisho wa siku watapata matokeo. Kinyume na hapo watachekesha mapema tu.
Lakini unaiona Yanga ya aina gani kila ukiangalia kwa michuano ya kimataifa?
Unaona wachezaji wa Yanga wapo vizuri. Tukatai wachezaji wa Yanga wako vizuri, wana timu nzuri, timu yao, kocha wao ni mzuri na wachezaji wengi wameshazoeana. Labda nahisi kwa sababu la pengo la Faisal. Faisal ni mchezaji muhimu sana. Lakini yote kwa yote nafikiri benchi lao la ufundi na wao wenyewe walivyojipanga, wakielewana vizuri, watafika mbali, watafika mbali.
Lakini wao kama hawataki kukubaliana kama Simba itafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Sasa sisi ndio tumewabeba wao kwenda mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima waheshimu Simba kwanza. Wajiangalie wao kwanza. Sisi mashindano yetu tushaicheza muda mrefu. Wao wajiangalie kwanza wao wanaweza kufika mbali. Wasiangalie Simba. Hii ukiangalia Simba au timu nyingine unafeli. Wewe ajiangalie kwanza wewe umeshaingia kwenye group stage, unakutana na timu kubwa. Nifanyaje ili nivuke hapa niingie hata robo finali hata nusu finali? Na usiangalie Simba mechi yake anayocheza. Angalia michuano yako wewe unayocheza. Simba tuko kwenye Champions League, wao kwenye shirikisho mashindano yanaruza. Sasa unaiangalia Simba kwa sababu gani? Ukiangalia Simba utafeli. Wao waangalie michuano yao. Wacheze vipi, wa perform vipi ili waweze kufika mbali. Ukiangalia Simba sisi tunaangalia mambo yetu. Sisi Simba tumwangalie mtu. Simba tunaangalia tunakutana na Uloya mechi ya kesho kutwa, tunashindaje? Tutashindaje mechi ya Raja Casablanca hapa Dar es Salaam? Tunaendaje Uganda kucheza na Vipers? Ndio sisi vitu tunajifikiria kwamba hizi mechi nne za mechi tatu za kwanza tunachezaje? Ndio zitatupa jibu kwamba tunakwenda katika hatua gani, kwa sababu mechi mbili katika raundi ya kwanza tunacheza nje, moja tunacheza ndani, zingine mbili za mwisho tunakuja kumalizia ndani. Sasa sisi ndio tunaangalia hicho, hatuangalie timu nyingine, hatumwangalii Yanga, sio tunaangalia sisi kwenye kundi letu tunataka tupite tufike wapi, kwisha.
Mfike wapi kwisha. Au tuzungumzie kidogo hii. Wamewasema sana wenzenu kuhusiana na jezi ambayo mlitambulisha juzi pale ya kimataifa. Sema kwamba ile jezi gani ile wana Simba, jezi ya kimataifa, eti jezi kama imemwagiwa mchuzi.
Jezi sisi hatuendi kwenye mashindano ya urembo. Sisi tunaenda kwenye mashindano tena Champions League. Unapotaka kutoa jezi nyingine tofauti na ya msimu, kwanza unawachanganya hata wapenzi. Hata mdhamini mwenyewe unafikiri unamchanganya. Ndio maana umeona hata walichokitoa walichofanya Simba, jezi inaweza kuuzwa tarehe 15. Sio kwamba kwa matakwa ya mwenye wapenzi, hapana. Ni matakwa ya mwekezaji pamoja na timu pamoja na Mbeti wenyewe kwamba kuna jezi tayari iko sokoni ambayo ina hiti sana. Unaingiza jezi nyingine tena unafanyaje? Kwa unachofanyika pale tarehe 15 watu wanaona jezi, tarehe 17, 18 wanaingia uwanjani. Umeona? Wanakutana na mechi kubwa ambayo tutavaa Visit Tanzania. Umeona? Baada hapo tunatulia tena, tunavaa jezi zetu za kawaida Mbeti. Mwisho wa siku tunakutana tena na mechi nyingine tena, tunavaa tena Visit Tanzania. Umeona? Kama mdhamini alivyopanga, kama Simba alivyopanga, kama wachezaji walivyopanga na kama timu ilivyopanga. Kwa yote kwa yote sisi hatuangalii kwamba eti jezi mbaya. Jezi mbaya umeiona? Ile kwenye uzinduzi hatujaivaa. Lakini sioni mimi kwa kwangu mimi nilivyoiona kwenye uzinduzi wa jezi, jezi yetu iko vizuri. Iko vizuri.
Jezi yenu iko vizuri sana. Wananchi wanakuambia kwamba inapokuja masuala ya jezi ya sio wa kushindana na sisi tena. Yaani sio wa kushindana na wao tena, level zao ni nyingine.
Ukumbuke kwamba hizi jezi haichezi mpira. Jezi haichezi mpira. Mpira unacheza uwanjani. Kwanza kwa jezi yako ya urembo ukoja kutapika hapa hapo taifa kwenye mashindano makubwa. Sisi hatuangalii jezi, sisi tunaangalia mpira uwanjani. Kwa sababu jezi haichezi. Yote kwa yote, kama wao wana jezi nzuri, sisi tuna jezi mbaya. Mashindano yanaanza kesho kutwa, tutajua kwamba mwenye jezi nzuri yupi, mwenye ambaye kaenda kwenye mashindano ya urembo nani, kaja kwenye ligi nani. Ndio tutajua kesho kutwa hapa.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba, una lipi la kuambia Brother Albert?
Mashabiki wa Simba waiombee timu yetu, tuiombee timu yetu. Imesafiri safari ndefu, ule uwanja hatuja kucheza. Kwa yote kwa yote nafikiri mashabiki wanategemea dua na sala kutoka kwetu ambao tuko nyumbani. Mimi binafsi naombea sana kwamba mchezo tuko wanaoenda kucheza, Mwenyezi Mungu awajalie wacheze salama, wasipate majeraha. Umeona bana, lakini na imani ushindi utakuwepo.
Brother Albert, shukran sana.
Pamoja sana.
Bwana.